Mbarikiwa ametoroka, anaogopa kutekwa, anaogopa kuuawa. Lakini huyu ni mtumishi wa Mungu aliyemtumikia Mungu kwa utukufu mkubwa sana, lakini amekimbia, anaogopa kufa. Wakati huyu akifa anaenda mbinguni moja kwa moja, na kama watu wanataka kumuua, maanake wanataka kumuua wanamsaidia kwenda mbinguni, lakini hataki kwenda mbinguni, anakimbia, anatoroka. Kwa nini anatoroka? Anaipenda hii dunia. Naelewa eh? Anatoroka kwa sababu anaipenda hii dunia. Ndio muwajue wachungaji sasa hao. Wachungaji hapa waliopo Tanzania wanaipenda hii dunia. Ndio maana wanaogopa kutekwa, wanaogopa kuuawa. Dini jamani ni utapeli.
Nataka niongee na wewe Mwandambo kidogo kwa habari ya hicho ulichomzungumzia Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, kwamba kama yeye ni mtu wa Mungu na haogopi kufa, kwa nini amekimbia, amewakimbia watu wasiojulikana? Nikwambie tu kitu kimoja, sio kila kuepuka hatari ni kuogopa kufa. Sio kila kuepuka hatari ni kuogopa kufa, bali kuna namna ambazo zinaweza zikatumika kama mbinu ya kivita kwa ajili ya kuepusha hatari fulani, lakini hiyo haimaanishi kwamba anaogopa kufa. Na nikwambie jambo moja, usije ukamfananisha kabisa Mbarikiwa na wahubiri wengine wote ambao unawaona. Usije ukamweka kwenye kundi la wahubiri wengine na kuanza kuishambulia dini. Mbarikiwa muondoe kabisa huko, na usije ukamuingiza kwenye hatia ya kwamba Mbarikiwa ananufaika na sadaka za watu na matoleo wanayotoa watu, kwa amejinufaisha, amekuwa hivyo alivyo kwa sababu ya sadaka za watu. Utakuwa unajipalia laana tu, utakuwa unajichumia laana ya bure. Mbarikiwa ni mmoja ya mtu ambaye katika maandiko yanayosema kwamba mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, yeye katika hilo andiko amefiti. Kwa namna gani? Lifestyle yake inamsapoti. Hakuna mshirika yoyote katikati ya wale anaowachunga Mbarikiwa ambaye atakuwa na ujasiri wa kusema kwamba mimi sadaka yangu ndiyo inayoendesha maisha ya mchungaji Mbarikiwa. Hayupo. Ila mchungaji Mbarikiwa amehusika kwa wote ambao unawaona ni washirika na waumini wake. Amehusika kwa namna moja na nyingine mafanikio alionayo mtu huyu. Hilo ndo ulitambue. Kwa hiyo nimesema kwamba ndiye mtu pekee, wengine sijajua, huenda wapo, lakini kwangu mimi niliyemuona ndo mtu pekee ambaye anaweza kafiti kwenye andiko linalosema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Na miongoni mwa watu walioongeaga kauli ya kwamba kama kungekuwa kuna sheria inayosema kwamba sadaka zisitolewe au Mungu anaweza akasema sadaka zisitolewe, mimi naweza nikawa wa kwanza. Na ni mtu ambaye huwa anahamasisha, anasema usitoe sadaka kama familia yako inalala njaa, kama familia yako haijala. Ibada njema inaanzia nyumbani, na hata sadaka anzia nyumbani. Unapoanza kumshutumu Mbarikiwa kwa habari ya yeye kwamba amekimbia nchi, amewakimbia wasiojulikana, wakati wasiojulikana kama we ni mtu wa Mungu, wanapokuua ndo wanakusaidia kwenda mbinguni, uogopi kufa. Mimi nimesema kwamba sio kila kuepusha hatari au kuepuka hatari fulani ni kuogopa kufa. Hapana, ni kuepusha tu hatari fulani. Sasa kwa taarifa yako, Mbarikiwa kuondoka hapa alijua kwamba wale aliowasaidia, wale anaowachunga, kutokana na msaada ambao wameupata kwa huyo Mbarikiwa, walikuwa tayari kufa. Na ukiangalia wale wasiojulikana walikuwa tayari kuja kuua kiwango chochote cha watu, kikubwa tu wampate Mbarikiwa. Na sisi hatukuwa tayari, tukaona bora tuanze sisi kufa, hata kama wakija kimpata yeye, sisi tunakuwa Atupo kuliko wampate yeye si tukiwa hai. Yeye aliona hilo jambo kwamba yeye kukufa haogopi, ndio maana amesema maeneo niliyopo ni hatari zaidi kuliko nilivyokuwa pale. Aliona kabisa ataingia kwenye maumivu makali endapo watu wengi watakufa waliokuwa wanatetea maisha yake. Kwa nini watu walikuwa tayari kufa kwa ajili ya Mbarikiwa? Ni kwa sababu ya vile alivyojitoa maisha yake kwa ajili yao. Amekula hasara ya vitu vingi kwa ajili ya hao watu. Kwa hao watu wameona upendo na msaada aliyowapa Mbarikiwa hao watu, aliyotupa sisi, unapita hata msaada tulioupata kwa ndugu zetu tuliozaliwa tumbo moja. Hiyo ndiyo inayopelekea mtu awe radhi kupoteza hata uhai wake ili tu yule mtu aweze kuwa salama. Katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 21 na ule mstari wa 15 na kuendelea, anasema: basi kulikuwa na vita tena kati ya Wafilisti na Israeli. Daudi akashuka mpaka Gobu na watumishi wake pamoja naye, akapigana na Wafilisti, naye Daudi akaishiwa na nguvu. Na Ishibenobu aliyekuwa mmojawapo wa Warefai, ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 300 za shaba kwa uzani, naye amejifungia upanga mpya, alijaribu kumuua Daudi, lakini Abishai mwana wa Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti akamuua. Ndipo watu wa Daudi wakamwapia wakasema, wewe hutotoka tena pamoja nasi kwenda vitani, usije ukaizima taa ya Israeli. Hawa watu mpaka wanamwambia Daudi kwamba usije ukaenda pamoja na usije ukaja tena vitani, usije ukaizima taa ya Israeli. Kuna mahali walisema kwamba wewe ubola, wewe Daudi ubola kuliko sisi elfu, kuliko sisi elfu, wewe ni bora kuliko sisi elfu. Manake walikuwa wanajaribu kumuonesha kwamba Daudi, kutokana na msaada uliotusaidia, kwa sababu waliokwenda kwa Daudi wakaenda chini yake akawa jemedari wao, walioenda ni watu wenye madeni, wenye shida kadha wa kadha, akawasaidia wakatoka kwenye yale madeni. Kwa ule msaada wakaona hakuna mtu mwingine anayeweza kutusaidia hivi, tuko tayari kufa kwa ajili yake. Sasa hicho kitendo ndo kinachotokea kwa Mbarikiwa. Watu walivyosaidika na Mbarikiwa kuliko hata ndugu zao walivyowasaidia. Kwa wanaona wako tayari kufa. Sasa Mbarikiwa na yeye hayuko tayari kuona watu wengi wanakufa kwa ajili yake. Kwa ilibidi aepushe hatari hiyo, akaondoka hapa. Lakini sio kwamba Mbarikiwa anaogopa kufa. Fuatilia klipu zake, utamuona kabisa anakiri kwamba mimi siogopi kufa. Kufa yeye haogopi, ila kilichomfanya akaondoka hapa katikati yetu ni kwa sababu alioepusha hatari ya watu wengi kufa, yangeongeza maumivu mengi kwake, ni bora afe yeye peke yake. Hicho ndicho alichokiona, lakini sisi hatujafurahishwa na hilo. Lakini unaposema kwamba Mbarikiwa anaogopa kufa, amekimbia nchi, unakosea sana sana, unakosea, haujui unalolinena. Jaribu kufuatilia na kumfuatilia sana Mbarikiwa, utajua vile anavyoongea ndivyo alivyo.